Leo tuangalie makala ya Haile Selassie, Masihi aliyeuawa na kutupwa chooni, kutukuzwa na kupingwa. Machi mosi mwaka 1896, Kibanga alimshushia mkoloni kipigo cha mbwa koko katika ardhi ya Ethiopia. Majeshi ya dola Italia yaliyojaa uroho wa kujimilikisha rasilimali za Ethiopia yalipata taabu sana mbele ya vikosi vya jeshi la mfalme Menelik wa pili. Yaliwekwa kati ya milima ya mji wa Adwa, yakatepeteshwa na kuchakazwa kwa mbinu za kijeshi ambazo hawakutegemea kuziona kwa majeshi ya watu weusi. Maskini mabeberu wale walijuta kujaribu kuivamia ardhi takatifu ya Afrika, inaaminika pia kuwa ndio Israeli ya Afrika. Ilikuwa ni kilio na kusaga meno. Wamakonde wanasema wakikimbia nchale, wakisimama nchale. Kikosi cha Italia chenye wanajeshi 20,000 na silaha za kisasa kilichoongozwa na Jenerali Baltia, mzoefu wa vita ya ardhini, kilizungukwa na wanajeshi 100,000 wa Ethiopia, wakiwemo wanawake waliofanya kazi kubwa ya kugawa chakula na maji kwa wapiganaji. Wanajeshi wa Italia waliuawa kikatili sana, haikuwahi kutokea. Taarifa ya kipigo hicho ilipofika Italia, iliwashtua watawala. Warumi walitaka kujua nani aliongoza kikosi cha mfalme Menelik wa pili. Kwa dharau ya wazungu wa enzi hizo waliamini hawezi kuwa mtu mweusi, lakini ukweli ulikuwa wazi. Ni mkuu wa majeshi ya Ethiopia aliyeingia vitani siku hiyo, mwenye ngozi ngumu nyeusi, Rais Makoneni Wolde Mikaeli. Huyu ndo alipewa heshima ya kuwa shujaa wa pambano hilo katika mji wa Adwa maarufu kama Battle of Adwa. Hata hivyo, Waswahili husema mwenye kisasi hafi mara moja. Maskini Ras Makonnen hakujua kisasi na chuki za kipigo alichotoa siku hiyo kingemgeukia mwanaye mpendwa Lij Tafari, ambaye miaka kadhaa baadaye alikuwa mfalme aliyebatizwa jina la Haile Selassie, aliyetukuzwa na hata kuabudiwa. Aliitwa mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Mesia, mkombozi na nguvu ya Utatu Mtakatifu. Ni mfalme Haile Selassie ambaye jamii ya Rastafari alisadiki kuwa alitajwa kwenye kitabu cha Ufunuo cha Biblia Takatifu, lakini aliyapita mengi kabla ya kuuawa na kutupwa chooni. Ifuatilie makala hii hadi mwisho, tuzipitie kurasa za historia ya mfalme Haile Selassie wa Ethiopia aliyetawala kati ya Aprili 2, 1930 hadi Septemba 12 mwaka 1974 katika ardhi takatifu iliyoaminika kuwa ishara ya uhuru wa bara la Afrika kwa kuwa haikutawaliwa na wakoloni sawa na Liberia. Siku zote embe lianguke mbali na mwembe. Julai 23 mwaka 1892, jemedali na mkuu wa majeshi ya Ethiopia Ras Makonnen, shujaa wa Battle of Adwa, alizaa jembe aliloliita Lij Tafari ambalo liliibuka kuwa tufani la Afrika lililotikisa dunia ya mabeberu. Jina la mtoto huweza kuwa baraka au laana na mkosi kwenye maisha yake. Ndiyo sababu kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu, Mungu mwenyewe alikuwa akiwaita watu majina au kuwabadili majina yao pale anapotaka kuwabariki zaidi. Ukimuita mwanao shida, mateso, chuki, unadhani atakuwaje? Nakumbuka ndugu yetu mmoja alikuwa anaitwa Chuki. Mwaka 2000 alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela baada ya kukutwa na hatia ya kuua kisa chuki. Kwa bahati aliachiwa kwa msamaha wa Rais Jakaya Kikwete mwaka 2012. Jina Lij Tafari lilikuwa na maana nzito. Lij ilimaanisha mtoto mwenye damu ya kifalme na Tafari ilimaanisha mtu anayeheshimiwa na kuogopwa. Alipata damu ya kifalme kwa kuwa alikuwa mwanafamilia wa ufalme unaoaminika kuwa ni ufalme wa Suleimani, yule wa kwenye Biblia, uliopita kwa mfalme Menelik wa kwanza. Ni kitukuu cha mfalme Haile Selassie. Babu yake Wolde Mikaeli alizaliwa na binti wa mfalme Haile Selassie. Mamake mzazi alikuwa ni binti wa kiongozi mkuu wa eneo la Beta Amhara aliyefahamika kama Ras Ali. Kwa taarifa yako tu, Ras sio nywele ndefu zilizojisokota kama wengi wanavyoamini. Ni cheo, maana yake mkuu. Hivyo alipata nafasi ya kuishi kwenye himaya ya kifalme na kutazamwa kama damu ya kifalme. Tangu akiwa mdogo aliwashangaza wengi kwa uwezo mkubwa kung'amua mambo. Hekima, busara na hoja zilimfanya kutazamwa kwa jicho la tatu. Wengi waliamini ni genius. Hilo lilimfanya kuanza kukabidhiwa vijiti vya madaraka ya awali katika ngazi mbalimbali hadi akaitwa Ras Tafari. Hatimaye mwaka 1930 baada ya kifo cha Zauditu aliyekuwa kiongozi wa Ethiopia na binti wa mfalme Menelik wa pili, Rastafari alitawazwa rasmi kuwa mfalme wa Ethiopia. Alipewa jina la kiutawala la mfalme Haile Selassie. Jina hilo lilikuwa na maana kubwa. Haile lilimaanisha nguvu na Selassie lilimaanisha Utatu Mtakatifu. Hivyo maana yake ni nguvu ya Utatu Mtakatifu. Kutokana na kuvuma kwa jina lake duniani, sherehe za kuapishwa kwake zilivunja rekodi. Viongozi lukuki walihudhuria sherehe hizo.
wengine wakienda kushuhudia jeuri ya taifa hilo la Afrika iliyoyashinda mabavu ya wakoloni. Kwa mara ya kwanza katika historia, jarida la Marekani la Time Magazine lilitumia picha ya mfalme huyo mpya wa Ethiopia kwenye jarida lake, ikielezea kuwa sherehe zake tu za kuapishwa ziligharimu takriban dola milioni 3. Kuvuma kwa jina lake kulitokana na namna alivyofanikiwa kujijengea umaarufu akiwa kama kiongozi wa kawaida, akiwa kama Ras Tafari. Mwaka 1924 alipata nafasi ya kutembelea Ulaya na kukutana viongozi waandamizi wa nchi hizo ambao walishangazwa na uwezo wake. Alitembelea pia Misri na Israeli na huko aliacha alama. Mfalme Haile Selassie alianza kazi yake kwa kasi ya mabadiliko. Punde utawala wake ulifanikisha kuandika katiba ya kwanza ya taifa hilo. Alitenga muhimili wa bunge na serikali na kuanza harakati za kuhubiri umoja, amani na mshikamano. Hata ndani ya Afrika aliongeza nguvu kubwa kwenye uhamasishaji wa umoja wa nchi za Afrika, yani OAU. Juhudi hizo zilizaa matunda ambapo Mei 25 mwaka 1963 umoja huo ulizaliwa rasmi na mkutano wake wa kwanza ulifanyika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Rais wa kwanza wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia alihudhuria na kuwa mgeni wa Mfalme Haile Selassie. Wakuu wa nchi za Afrika waanzilishi Umoja wa Nchi za Afrika OAU wakiwa Addis Ababa baada ya mkutano wao wa kwanza kati ya Mei 22 mpaka 25 mwaka 1963. Hata hivyo, kwa Jamaika jina la Haile Selassie alikuwa jina la mtawala wa kawaida. Kwao alikuwa mtu muhimu aliyetabiriwa na manabii pamoja na vitabu vya Mungu, hasa kitabu cha Ufunuo cha Biblia, kuwa ndiyo Masia ama mkombozi wa dunia. Kwa Wakristo wao huamini Mesia ni Yesu. Pia Rastafari wanaamini kuwa Israeli iliyotajwa ilipaswa kuwa Ethiopia. Kuna maelezo mengi ya hoja nzito zinazojengwa kuhusu imani hii. Leo tusiingie huko. Imani hiyo kwa Mfalme Haile Selassie ilizaliwa kutoka kwenye unabii na mwanaharakati na mwanafalsafa wa Jamaika aliyeheshimika sana Marcus Garvey. Iangalie Afrika, sehemu ambayo mfalme atasimikwa kwa sababu ukombozi umekaribia, alisema Marcus Garvey mwaka 1924. Unabii huo ulikoreza imani ya dini ya Rastafari, huku Rastafarianism ambayo ilikuwa imechipuka nchini Jamaika, hususan katika eneo la Kingston. Waumini wa imani ya Rastafari pamoja na wafuasi karibu wote wa Marcus Garvey waliamini kusimikwa kwa Haile Selassie ni ishara ya kutimia kwa unabii huo. Pia waliamini ni muda wa kurejea barani Afrika, hususan katika ardhi takatifu ya Ethiopia. Kwa wafuatiliaji wa historia mtakumbuka harakati zilizoanzishwa na Marcus Garvey na wenzake za kulikomboa bara la Afrika kwa kurejea barani Afrika zilizoitwa Back to Africa Movement katika miaka 1920. Baadhi yao walifanikiwa kurejea Afrika kwa njia ya melikebu. Cha ajabu, ingawa Marcus Garvey hakuwahi kuwa muumini wa imani ya Rastafarian, waumini wa imani hiyo wao walimchukulia kama nabii wao na unabii wake waliuamini na kuufanyia kazi. Falsafa zake zimetumika katika kuunda imani hiyo. Mshangao huo pia utapata kwa Mfalme Haile Selassie mwenyewe, ambaye wao wanaamini ndiyo Masia wao, ingawa katika maisha yake yote yalikuwa muumini wa dini ya Kikristo aliyesali katika makanisa ya Orthodox. Kuinuliwa kwa Mfalme Haile Selassie kuliziamsha hasira za kisasi cha Italia. Si huyu ndiye mwana yule Ras Makonnen, jenerali aliyetupiga kwenye Battle of Adwa? Jibu la swali hili liliinua masikio ya dikteta Mbabe Benito Mussolini mwaka 1935, ikiwa ni miaka mitano tu tangu kutawazwa kwa Haile Selassie. Mussolini aliamua kulipa kisasi cha nchi yake dhidi ya damu ya adui yake. Alipeleka vikosi vyenye silaha nzito kumshughulikia Mfalme Haile Selassie. Ilikuwa ni piga nikupige kati ya vikosi vya Mfalme Haile Selassie na vile vya dikteta Mussolini. Wakati huo kipigo kilimzidi Haile Selassie na aliamua kukimbilia uhamishoni nchini Uingereza kukwepa kunyongwa. Wahenga husema kuanza upya sio ujinga. Huo ulikuwa mwaka mbaya kwa Haile Selassie. Akiwa na maumivu alizipata kejeli na kukosolewa vikali na baadhi ya waliomsifu sana mwanzo. Sasa hapa pata shida wajue marafiki na maadui. Yule nabii aliyemtabiri awali kuwa ndiye mfalme atakayesimikwa Afrika kama ishara ya ukombozi, Marcus Garvey alimgeuka. Alimkosoa vikali kwa hatua yake ya kukimbilia ughaibuni. Alisema hafai kuwa kiongozi na kujenga hoja kuwa amewatelekeza watu wake na kukimbia kulinusuru shingo lake na familia yake. Imani Bwana waliomshangilia Yesu Mnazareti akipita juu ya punda pale Yerusalemu, itakuwa ni wale wale waliozipaza sauti zao wasulubiwe. Wakati huu wale waumini wa Rastafari nao walimgeuka kabisa nabii wao Marcus Garvey alipomkosoa masia wao Haile Selassie.
Sijui waliamini amepandwa na pepo, wao waliendelea kumwombea mema kwa Jah, wakiamini kweli ukombozi unakaribia. Ni kama maombi ya Rastafari yalimfikia Jah. Haile Selassie alizicheza kete zake vizuri akiwa Uingereza na nchi zingine za Ulaya. Aliwatafuta maadui wa Mussolini wenye nguvu na kuwaomba wamsaidie. Aliamini adui wa adui yako ni rafiki yako, chuma hufua chuma, beberu hung'oa beberu. Hatimaye Mfalme Haile Selassie alipewa nafasi ya kuhutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa, League of Nations, uliofanyika jijini Geneva nchini Uswizi. Hotuba iliyokuwa maarufu sana na kufanikisha ushawishi wake iliitwa kurejesha ardhi iliyopokonywa na wavamizi. Mwaka 1941 vikosi vya jeshi la Uingereza kwa kushirikiana na Afrika Kusini vilifanikiwa kung'oa utawala wa Italia nchini Ethiopia. Mfalme Haile Selassie alirejea rasmi nyumbani na kupata mapokezi aina yake. Shujaa amerudi. Haile Selassie alitembelea Jamaica, Mesia uso kwa uso na waumini wake. Baada ya kuweka mambo sawa na kurejesha jina lake kileleni kama kiongozi pendwa wa Ethiopia, Aprili 21 mwaka 1966, Simba wa Yuda aliitikia wito na kuitembelea Jamaica. Wakati huo yule nabii aliyetabiri kuja kwake na baadaye akageuka kuwa mkosoaji wake mkuu, Marcus Garvey, alikuwa ameshafariki dunia. Jamii ya Rastafarian iliyokuwa na watu wengi nchini Jamaica na sehemu kadhaa duniani ni kama ilihusika pia na ukosoaji wa Garvey. Hivyo Selassie aliingia Kingston, Jamaica akiwa Mesia asiyekuwa na mkosoaji mwenye nguvu. Mapokezi yalimshangaza sana Haile Selassie. Kila mmoja alitaka kumuona mkombozi wao. Wachambuzi wengine wanadai ilikuwa siku ya shangwe kama ile Yesu kuingia Yerusalemu akiwa juu ya mwanapunda. Mmoja kati ya waliojitokeza kumpokea Haile Selassie ni mke wa mwanamuziki Bob Marley, Rita, ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 21. Ziara hiyo iliongeza nguvu kubwa imani ya Rastafari nchini Jamaica na kusambazwa duniani kote kupitia mziki. Bob Marley akiwa na bendi ya Wailers waliachia albamu mbili za moto zilizobeba ujumbe wa imani ya Rastafarian, Catch a Fire ya mwaka 1973 na Natty Dread ya mwaka 1975, na humo Haile Selassie alitukuzwa. Albamu hizo zilipanda mbegu iliyosambaa na kuzaa matunda ya waumini wengi duniani wa imani hiyo, wakiamini Mungu ni mmoja, yaani Jah, na Masia ni Haile Selassie, yaani Simba wa Yuda. Mfalme wa Rai Mzee Selemani Msindi, maarufu kama Afande Sele wa Morogoro, ambaye ni muumini wa Rastafari, amewahi kusema kwenye wimbo wake wa Kioo cha Jamii, adui mwombe njaa, atanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa. Mwaka 1973 baa la njaa lilipiga vikali Ethiopia. Takribani watu 200,000 walikufa kwa njaa. Maombi ya maadui wa Haile Selassie ni kama yalitimia. Kwa kuwa kwenye njaa kuna udhaifu, taifa la Ethiopia liligawanyika vipande viwili, likaibua kundi la wanajeshi linaloitwa The Derg. Wakaasi serikali na kumpindua mfalme Haile Selassie wakati huo wa njaa. Wanajeshi wa Derg walimkamata mfalme Haile Selassie kama mwizi na kumfunga kwenye chumba kimoja ndani ya himaya ya kifalme. Mfalme wa wafalme akawa mfungwa katika chumba hicho. Katika chumba hicho walimnyanyasa mzee huyo aliyekuwa na umri wa miaka 81. Idadi kubwa ya watu wa familia yake walifungwa katika jela yenye mateso makali ya Kachele iliyopo Addis Ababa. Novemba 1973, waliokuwa maafisa wa serikali ya Haile Selassie waliuawa kwa kupigwa risasi hadharani kama adhabu. Mwaka 1975, ikiwa ni miaka miwili ya ufungwa, Haile Selassie alikufa mikononi mwa watesi wake akiwa na umri wa miaka 83. Watesi wake hao ndio waliotangaza kifo chake na kueleza kuwa alikufa kwa sababu ya ugonjwa na uzee, sababu ambazo zilipingwa vikali. Tangazo hilo la kifo cha Haile Selassie lilizaa imani nyingine kwa jamii ya Rastafari. Wao sio tu walipinga sababu hiyo, lakini pia waliamini kuwa Mesia wao hakufa, bali alipotea tu na kwamba amejiunga na Mungu Baba. Sababu hizo waliziita Lie of Babylon, uongo wa mabeberu. Waliamini kuwa Haile Selassie sasa anaishi kiroho na mwili wake umechukuliwa na Jah. Ikazaliwa nguzo nyingine ya imani inayofahamika kama I and I. Nami umeshasikia sana kwenye nyimbo za reggae msemo huu wa I and I. Maana yake ni kwamba binadamu wana miili tofauti, lakini wote wanaunganishwa kwa roho. Hivyo Rastafari hadi leo wanaungana kiroho na Mesia wao Haile Selassie. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Blatter Messi Hazen Wadi Krikos. Mbali na Rastafari, familia ya Haile Selassie ilipinga vikali sababu zilizotolewa na kundi la Derg. Pingamizi hilo liliendelea kuzitafuna serikali zilizofuata hadi mwaka 1994.
Ilibainika kuwa aliuawa kikatili na wanajeshi wa Derg akiwa kitandani. Nyaraka za amri ya kuuawa kwake zilibainika na wahusika waliokuwa hai walihukumiwa kifo. Mwaka 1992, mabaki ya mifupa iliyoaminika kuwa ni ya Haile Selassie yalipatikana ndani ya sinki la choo cha jengo la himaya ya kifalme alikokuwa amefungwa. Mifupa hiyo ilikusanywa na kuandaliwa mazishi ya heshima ya kifalme yaliyofanyika Addis Ababa Novemba mwaka 2000. Mifupa hiyo ilizikwa pembeni mwa kaburi la Mfalme Menelik wa pili. Ingawa mazishi hayo ya heshima yalihudhuriwa na watu maarufu katika jamii ya Rastafari kama Rita Marley ambaye ni mke wa marehemu Bob Marley, idadi kubwa ya waumini wa Rastafari waliyapinga vikali, kwani hawaamini kama mifupa hiyo iliyokutwa kwenye shimo la choo ni ya Masihi Haile Selassie. Hivyo wanaamini ni uongo mwingine wa mabeberu. Wanaamini Haile Selassie ameungana na Mungu, hivyo wanamwabudu kama sehemu ya Mungu. Nani wa kutatua utata wa kifo cha Mfalme Haile Selassie? Imani hujibiwa, pia hukosolewa kwa imani nyingine. Uchunguzi hukosolewa kwa uchunguzi mwingine. Je, ni kweli mwili wa mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, mkombozi wa Rastafari, nguvu ya Utatu Mtakatifu, mwenye damu ya kifalme iliyoheshimika na kuogopwa, mteule wa Jah, Liji Tafari, King Haile Selassie alitupwa ndani ya choo? Je, kweli mifupa iliyozikwa tena kwa heshima ni mifupa yake halisi? Ni maswali ya vizazi na vizazi. Falsafa za Haile Selassie za upendo, umoja na amani na kupinga ubaguzi wa aina yoyote zimeendelea kudumu hadi leo. Umoja wa Afrika AU uliweka sanamu ya Mfalme Haile Selassie nje ya jengo la makao makuu yake yaliyoko Addis Ababa kama ishara ya kuthamini mchango wake katika kuanzisha umoja huo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Discriminus Tobias.